Nikitembelea zoni zetu za Mlima wa Moto na nimeona mafanikio makubwa kupitia zoni hizi. Kwanza kule kwenye zoni nimekuta kuna wahubiri kule machachari kabisa.
Yes.
Kwenye zoni kuna viongozi wa ibada wakubwa kabisa.
Ndio.
Yaani kama unapomuona Damas hapa, kule kwenye zoni kuna watu wamekaa tu huko, lakini waongozaji wazuri sana wa ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Jana nilikuwa Goba, ilikuwa ni ibada kubwa sana, watu walikuwa wengi sana na tulimuona Bwana akitembea mahali pale kwa viwango vingine. Watu wa Goba muwapigie makofi ya shangwe kabisa.
Yes.
Makofi ya ushindi kabisa. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa kutembelea hii zoni kuna mambo baadhi baadhi nimeyakuta kule kwenye zoni ambayo inabidi tuyarekebishe, na viongozi wa zoni wameshikia mambo mengine ambayo inabidi kama kanisa tusaidiane nao kwa yale mapungufu ambayo tumeyakuta mahali pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zoni yetu ya Msasani wamesema hawana mic, wanahitaji mic maana watu ni wengi na sauti inakuwa haisikiki. Kwa hiyo kama kanisa tujitoe kununua mic moja ya zoni ya Msasani. Kama una amani na hilo, mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, amen.
Zoni yetu ya Mbagala ni zoni ya kwanza kabisa kutembelea kule. Wameniambia wanahitaji mchungaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Wanahitaji mchungaji. Kweli nimeenda kule Mbagala, ni mbali, katikati ya wiki hawezi kuja huku wengine. Kwa hiyo inabidi kuwe na mchungaji ambaye atakuwa mahali pale kwa ajili ya kuwalisha watu maneno ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nitaongea na wachungaji wale ambao watakuwa na neema hiyo, watakuwa wanaenda kuwalisha watu wa Mbagala. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Zoni ya Mbezi nimekuta hakuna mimbari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo inabidi tuwasaidie zoni ya Mbezi wapate mimbari. Lakini kitu kingine ambacho nikigundua kwenye zoni hizi, vyombo vya sadaka vinakuwa vidogo sana. Ule ni unabii mnaweka. Haleluya.
Amina.
Chombo cha sadaka mweke chombo kikubwa. Hata kama kitakuwa na 10,000 tu, lakini kiwe chombo kikubwa. Huo ni unabii kwamba mtakuwa mnakusanya sadaka nyingi sana, lakini vile vyombo vidogo mnamlimiti Mungu. Vyombo ni vidogo sana, mnunue vyombo vikubwa vikubwa, na Mungu aliye mkubwa ataleta mavuno makubwa makubwa. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amina.
Zoni hoye!
Oye.
Kuna zoni ya Ubungo, nafikiri wanajiorganize, wataniambia baadaye wakiwa tayari. Wakiwa tayari watasema, lakini kwa sasa hivi nitawasubiria wao. Mimi naona niite majumuisho yangu ya habari ya zoni. Nimeona zoni ni kitu kizuri, watu tunafahamiana kwa karibu, watu tunajuana kwa karibu, hata mtu akiwa na shida ni rahisi kumsaidia. Naweza nisikuone kule nyuma kabisa kule, lakini ukiwa kwenye zoni tunaonana ana kwa ana. Viongozi wa zoni hoye!
Hoye!
We ambaye huko kwenye zoni yoyote, ni kushauri mchana wa leo kwamba chagua zoni ambayo ukaribu nayo, uhudhurie zoni. Kule Goba ameniomba kwamba nisisitize kwa habari ya mahudhurio ya zoni kule kidogo kuna watu ambao wanakosekana kule, yamkini labda ni kazi za kawaida na kamata, lakini kama huna udhuru wowote ni kuombe kabisa kwamba uwe unashiriki zoni. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amen.